La mwisho, wewe sasa kama CAG ni miongoni mwa zile mamlaka za ndani ya katiba kuhusiana na mapato na matumizi ya serikali, mwelekeo wako, yani maoni yako kwa mwelekeo wetu tulipo katika hii awamu ya nne, tunakwenda kwenye amini awamu ya tano inakwenda kwenye miaka miwili ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikoje? Yani kwamba we on the right track ama there is a lot to be done ili tusimame vizuri kwenye right track ya kwenda vizuri?
Mimi nafikiri kuna mambo mawili muhimu mazuri sana. Investment kwenye infrastructure. Hakuna nchi ambayo imeendelea bila infrastructure investment. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye alikuwa katika wizara hizi za infrastructure na anaelewa umuhimu wa infrastructure na tunawekeza katika infrastructure, jambo zuri sana. Nitakupa mfano bwana. Unajua kuna matreni sasa hivi ambayo yanabeba container mbili au tatu, moja juu ya nyingine. Treni yetu haiwezi kufanya namna hiyo. Lazima ujenge treni ambayo inaweza ikitembea hivi ikabeba container labda 30 za chini, juu yake zikawa kuna nyingine 30, na ikiwezekana juu kuna ya tatu 30, kwa container 90 mara moja. So you can do that kama una investment nzuri kwenye mfumo wa reli. Na sisi nchi hii hatuna mfumo wa reli. Kuna siku nimetoka Dodoma kuanzia Chalinze mpaka hapa Kibaha, nimekutana na malori 60 yanakwenda hivi. Hii space tu ya Kibaha mpaka Chalinze, 60 trucks za 40 feet containers, 60 trucks. Na unaona kabisa zinaharibu barabara. Huwezi kutegemea usafiri katika nchi kwa barabara, kwa vitu vizito. Kwa hiyo lazima kuinvest kwenye infrastructure, na jambo hili Mheshimiwa Rais analifanya na linafanyika vizuri. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jambo zuri sana tunafanya. Eneo jingine ambalo nafikiri hatujalisemea katika ripoti zetu, lakini nakumbuka nimewahi kuzungumza na Mheshimiwa Rais, ni hili la extractive industries. Unajua nchi kama sisi nchi tukimleta mwekezaji wa kuchimba kitu katika ardhi yetu, nchi inatoa mineral deposits, nchi inatoa infrastructure, yani umeme, barabara, ports, nini. Lakini nchi vile vile inatoa excessive tax allowances. Tunawapa uwezo wa kurudisha pesa zao kwa miaka 5, 6. Kwa hiyo tunatoa vitu vitatu. Yeye mwekezaji analeta capital, analeta technology na analeta na watu kidogo. Lakini kwa sehemu kubwa sisi tunaingiza vitu vitatu, yeye anaingiza vitu viwili. Lakini ukitazama hii balance ya relationships katika miaka 5 kwa mfano, mwekezaji anaweza akarecoup investment yake yote katika nchi hii. Sasa akisha recoup in 5 years, technically uwekezaji wake umefikia level ambayo tunaweza kusema yeye na sisi kama nchi tuwe sawa kwa sawa. Kwa mimi nilikuwa nafikiri, na nimesema jambo hili muda mrefu, kwamba tukimkubali mwekezaji katika extractive industry, tukubaliane kwamba tukimpa zile tax allowances, ikisha miaka 5, 6, basi uwiano ubadilike kidogo. Yani sio yeye ni mmiliki 100%. Jinsi anavyochukua tax allowances na umiliki wake ushuke, ifike mahali akisha exhaust investment yake, basi tuwe 50-50. Hili jambo limetokea mwaka huu. Haikuwa 50-50, lakini angalau naambiwa tumekwenda 16%, ambao si jambo baya. Lakini nia yangu ni kwamba tukiwapa zile tax allowances, tukubaliane kabisa akisha exhaust investment yake 50-50. Na hili jambo niliwahi kuzungumza na Festus Mogae, yule rais wa Botswana aliyestaafu, akaniambia kule kwao ndo wanafanya namna hii. Ikija proposal ya investment wanaitazama, halafu wanakaa chini pamoja, wanaweka watu wa kusupervise, wanahakikisha kwamba yule bwana akisha recover investment yake tu, Botswana government anachukua 50%, anachukua 50%. Ndio formula ambayo wamekuwa wakitumia na imekuwa successful kwao. Sasa jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, amelisimamia na limewezekana 16%, lakini 16% haitoshi. Tuweze kumove mpaka angalau 50%.
Kwa sababu kuna vitu vingine pia hatuvitazami. Kwa mfano watu wanaharibu ardhi, wanaharibu mito, ile recovery atakuja fanya nani? Atakuja fanya watu wa nchi hii. Kwa hiyo tuingize katika hesabu zetu kwamba kuna recovery, kwa hiyo proportion yake ipunguzwe vile vile. Kwa hayo mambo mawili nafikiri tunakwenda vizuri sana. Kuna shida ndogo ndogo, lakini ni shida ambazo wenyewe wanasema teething problems. Mtoto akishakuwa anaotaota meno mara anapata homa na nini, ni vitu vidogo vidogo ambavyo baadaye meno akishakaa sasa shida imekwisha, anakamata kila kitu anakula, no problem. Kwa hiyo teething problems zitakwisha kidogo kidogo. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo yangu.
Asante sana.